Kipindi hicho tunapozungumzia Real Madrid, tunapozungumzia Barcelona, tunapozungumzia nani hawa, nini hawa, nani Manchester. Kipindi hicho Manchester kweli. Timu zilikuwa zinaangaliwa saa 8 usiku. Shaka timu saa 8 usiku wenyewe. Basi ndio hivyo. Kingine baba ambacho kidogo kinanikera hapa katika mji wenu, kuna tabia ya wizi. Oh baba mkwe. Oh baba mkwe. Ai baba, juzi hajakupa habari huyu.
Hajanipa habari, hajaniambia.
Aya. Juzi baba nimeibiwa redio yangu. Afu sivyo ndani huko. Nimeibiwa redio yangu baba, nilikuwa na tabawali. Na kababa na tabawali.
Una
Kutabawali unajua kutabawali? Ah, nyewe vijana sasa hivi.
kuswali au kutia uzu inakuwaje?
Vijana sasa hivi hamjui chochote kutabawali. Kutabawali ni kujisaidia haja ndogo. Basi baba, kuna sehemu nilikuwa najisaidia baba, nikaweka redio yangu chini baba, dakika 2 baba naangalia redio haipo. Aya, na ukiangalia redio nimenunua mabilioni ya pesa ile redio, mabilioni. Ah, nilichanganyikiwa.
Ndo
Hey. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, cha ajabu sasa.
eh?
Nikapiga dua baba. Nikapiga dua Mwenyezi Mungu kaisikia dua yangu. Hajashika siku mbili eh?
Siku mbili.
Tukaikuta redio pale. Ah, wewe, mimi hatari mimi. Piga madua, alileta mwenyewe na ana bahati wewe huyo. Angejua mwenyewe.
Sasa mzee wangu, e bwana, wewe ulikuwa unasema kwamba umenunua mabilioni redio ile.
Ah, hata tu. Naam baba.
Sasa hiyo mabilioni mshahara wako kipindi unacheza Manchester au Real Madrid? Maana
Ah, kipindi hicho baba, ile redio nilinunua mimi ile. Hapana, ile ni kipindi niko vitani. Ile tulipewa vitani kwa sababu sisi kipindi kile tulikuwa makamanda, tulikuwa tunapewa redio kwa ajili ya kusikiliza taarifa ya habari.
vita
Ehe, sasa ile tulipewa tu sisi kama wale makamanda, tukapewa, kila mtu akapewa redio yake, na redio ilikuwa ni redio kipindi hicho stesheni ni ya taifa peke yake.
moja.
Oh baba mkwe. Oh baba mkwe. Hakuna redio stesheni nyingine.
Ah,
Kwa hiyo baba ni muda mrefu nyewe vijana sasa hivi wenyewe.
hapo hapo nimekuelewa, lakini sasa hebu niweke sawa.
Okay, wewe unataka kujua kipi sasa?
Kujua kipi? Yaani kujua kwamba wewe uko kwenye mpira huko mwaka gani na huko kwenye upande wa jeshini huku au ulikuwa kama Baka?
Ndio. Nani jeshini? Ah baba. Yaani baba, baka ndo nani? Simfahamu.
Yaani umesikia ndugu yangu?
Ah, mtuambie.
Yaani mimi mwenyewe ni kazi hapa hapo. Kwani wewe mzee wangu kwanza una miaka mingapi?
Ah. Unajua vijana wangu sisi weze, sio mimi ni hivi. Mimi vitu vilifanya mpaka niwe kakamavu ni vitu hivi hivi.
Viwili.
Ndio maana mwili wangu kiuangalia bado una strong, niko strong, niko strong, niko strong.
Skangaga.
Cha kwanza kabisa ukamanda, kingine cha pili ni soka. Unajua ukiwa unafanya mazoezi mara kwa mara, mwili unakuwa konk, unakuwa stable, unakuwa strong.
So natulia.
Sawa. Kwa hiyo mimi bana, ukiangalia kwa haraka haraka, si kama mke wako aje kwambia. Mimi baba mpaka sasa hivi na miaka 267. Ikifika tarehe 3 ya mwezi huu unaokuja mwishoni nitafikisha 47. Oh baba mkwe. Oh baba mkwe. Ndio.
Hizo nasema ni zama za Mtume. Ila sasa mimi nashukuru sana kwa yote na tuliopiga hapa.
Naam baba. Ndio, ndio baba.
Ila sasa ni bwana, nimekuletea zawadi.
Na.
Hilo ndo jambo ambalo nimelikumbuka kwa sababu stori yako hapa mpaka inasababisha nisahau kabisa kukuletea zawadi.
Ah.
E bwana, mzee wangu, hili ni koti kwa sababu rafiki yangu alivyoniambia kwamba nyumbani bwana kuna baba mkwe amekuja, na mimi nikaona ni vyema kabisa nimletee zawadi.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo nadhani inaweza kukutosha.
Bwana we, bwana we.
Hayo ndo mambo mapya.
Vitu hivi nimevaa lakini mzee wangu suti.
Ai, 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 ai. Sasa alafu uzuri wake mmeninunulia kakoti tunasema kachenchede. Limenipendeza baba. Lakini bado hajafikia kama lile koti langu kubwa lile. Alafu lile msilidharau lina bei.
Bei gani lile?
Lile. Lile baba nilinunua lile nikiwa Somalia.
Mali.
Wakati kipindi kile tunaenda kusaidia vita vya Somalia. Somalia wenyewe walipigana vita wenyewe kwa wenyewe. Nasema civilization, yani makabila ya makabila, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nilinunua lile koti Somalia. Somalia kuna baridi. Lile nilinunua dola 25,000 sasa na hela za Tanzania 985,000 na point point. Oh baba mkwe. Oh baba mkwe. Baba, kwanza nimeonaje?
Hii hapa.
Hapo uko sawa.
Ah, selala.
Hii alivaa Bwana Gaddafi kipindi ya ndoa yake, anafunga na mkewe.
Usiniambie baba.
Haya.
Gaddafi huyu wa Libya.
Muammar Gaddafi Libya.
Libya.
Ndio alivaa hii kipindi na kwenye ndoa yake.
Wewe. Usiniambie. Baba, unanikumbusha mbali Mohamed Gaddafi alikuwa rafiki yangu mkubwa huyo. Nilisoma naye shule ya msingi Mkunguni. Kariakoo. Wananichezea. Mimi na akili kuliko wao. Shenzi.
Wewe mzee vipi tena? Hiki nini sasa hiki?
Kwani kuna ubaya gani hapo?
Ubaya vipi mtu? Si koti.
Sasa wewe koti sawa, koti ndio. Sasa nimejaribu kulivaa naona linanibana bana umri na nilifanya nashindwa kuwa comfortable. Nikamwa nilichome. Sasa mimi nasaidia nini? Koti yenyewe ni modo modo imecheza kama modo kama nitengenezea mfumo wa kubana bana mimi kananiumiza mgongo. Ni mama kukatia moto.
Lakini mzee hiki sio sawa. Ungesema kama ulihitaji, kama alikutoshi tungejua nafanyaje, angepewa mtu mwingine. Hivi unajua bei ile kote mzee?
Basi baba, hata kama nimeshakwambia halina thamani kama koti langu lile kubwa. Hichi kikoti kidogo dogo baba, unakaa kuna kuumiza kichwa baba. Ah, mambo nimeshakitia moto bana hicho.
Yaani mzee kiukweli sijapenda. Sijapenda mzee.
Ah, bana we. Ah. Oh baba mkwe. Oh baba mkwe.
Ndugu yangu. Yaani mwanangu tunachokuambia sasa hivi hapa, kubaliana na matokeo tu.
Bwana ndugu yangu, ina maana utakuniambia kwamba lile jambo limekamilika, si ndio? Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Yule mzee ninavyokuambia ataota vipele. Vipele mwili mzima. Nisikilize mimi mwanangu, kwa sababu ile dawa mimi naijua. Ile dawa mimi alishakufanyiwa mtu mmoja hivi. Umeona bwana? Yule mtu aliyefanyiwa mzee mwenzangu, kilichomkuta. Mbona mwenyewe aliona. Furahi sasa, ndio mambo kukamilisha mambo yetu. Mwanangu uko mbali kweli yani.
God have mercy upon us.
Unajua nini ndugu yangu? Wahenga wanasema hivi, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Kaka, yule mzee hatari, yule mzee gwiji.
Bro vipi?
Safi ndugu yangu, vipi?
Kama kawaida.
Safi, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Naona mizunguko.
Mizunguko imeenda safi safi. Kama kawaida bro.
Kama kawaida.
Bwana, huyu mimi mdogo wangu huyu. Baada ya mimi ni yeye. Anaitwa Chiko.
Chiko eh.
Mpaka na mimi.
Basi poa, nashukuru kwa kufahamu.
Hilo usijali. Sasa kaka, bwana mimi si unajua, ngoja niwache na niende na safari yangu.
Bwana poa bwana ndugu yangu, sisi tupo bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Napiga story kidogo. Wapi tena mwanangu? Mizunguko yako na wewe.
Bwana, mimi siku yangu bwana, si unajua? Bwana kuna kidemu mimi nakifuatilia fuatilia sana kwenye mitaa hiki. Natega bingo kaka.
Haujaacha tu.
Sijaacha. Sasa
Wewe. Ndio maana hela zako wewe zinaisha pabaya. Unapenda sana mambo hayo.
Acha kunisema kaka. Basi ngoja niwache.
Bwana poa bwana.
Sawa.
Poa. Si unajua mambo ya vijana tena.
Mwanangu.
Acha fanya yao. Tuende kwenye mada yetu sasa. Oa. Yule mzee huwezi kuamini mwanangu, lile koti katia moto. Yule mzee mchawi, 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 mchawi.
Yaani bora angerudisha tu, angekwambia bwana mimi zawadi siitaki. Mbona kinaeleweka?
Mimi si nilikwambia. Umeweza kujionea wewe mwenyewe vibweka pale nyumbani.
Ndugu yangu, haya matatizo uliokuwa nayo. Haiwezekani. Sema nini? Kuna mipango mingine tutaifanya tu. Yes, gwiji atakutana na magwiji wenzake. Mimi na imani kabisa hili jambo litaisha.
Mimi nakukubali mwanangu.
Sema koti ndugu yangu, koti mimi bado nalithamini kichizi. Yaani nimempa yeye tu kwa sababu tumeshareka mtego wetu. Lakini laiti kama ingejua hivyo, mimi hata kama mtego wenyewe nasema kabisa hata nisingepeleka mtego kiasi vile.
Yule mzee sio poa yule mzee. Yaani yule mzee. Yule genius. Yule genius.
Hiyo hatari ndugu yangu.
Yule mzee si anatoka mkoa gani yule mzee?
Nikuulize wewe ambaye unawaoa watu, unaoa watu ambao hata wafahamu. Angalia sasa unaita matatizo ndani kwako wewe. Haya, angalia nyumba yako mwenyewe imekuwa kama choo.
Kwani kaka kwa sisi tumeenda wote, sisi mzee tumemkuta bana. Sisi tujamkuta.
Baba wahenga anasema mimi ni msindikizaji tu. Mimi kelele kibao, lakini kwenye mambo ya ndani na kuachia wewe mwenyewe uhangaike nayo. Unaona sasa?
Wewe akupenda huku.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.